Mbangwa.
Sisteri vipi? Ungesema kama unajuana nao. We vipi sisteri?
Kwa mimi nafanya nini huko? Wewe hapo unafanya nini?
Sikia. Usipige kelele. Usipige kelele kabisa. Mimi nipo kazini.
Ah, ndugu yangu. Aliyekuloga wewe kaka na utakuja kupona ngo kwa taarifa yako. Kwa hiyo unaamua kuiba nguo za ndugu zako, si ndio? Yaani mibangi yako ndugu yangu, mwisho wa siku utakuja kuwa taira kuna kuelekea kiukweli. Yaani unakuja kuiba hadi nyumbani kweli? Wewe ni tenki la maji silo hapo, geto lenu silo hapo. Kwa hiyo maana umesahau nyumbani kwenu, si ndio?
Mtanki wa ongwe. Sio kesi yake.
Ah, wewe endelea tu kuiba, afu kesho akiamka ndugu zako watafute madera dada zao wavae. Mwangalie kwanza ovyo.
Siri, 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 siri. Iko wapi sheria? Mbona sina hatia? Nimeamini pesa panzia, tofanyiwe mabaya oneka. Wahenga wanasema utu uzima ni dawa, sasa mbona madaraka yatumia vibaya? Wewe unataka tuishije? Eti nifiche siri huku nateswa dhahiri na penzi na penzi. Oh. Siri, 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 siri.
Halo?
Mambo Anet.
Safi, mambo.
Samahani kwa kukusumbua usiku huu. Anet, kuna nini kimetokea ofisini kwenu leo?
Ade, hamna chochote. Si nilikwambia hakuna kitu.
Acha kuniongopea. Kuna kitu unanidanganya. Kwa nini ulikuja nyumbani ukiwa kwenye hali kama ile? Kuna kitu kimetokea, si ndio?
No. Sikuwa najisikia vizuri. Hakuna kilichotokea Ade. Niamini.
Nimekuta hereni kwenye koti la Titus ambalo alivaa leo akienda kazini. Na ile hereni sio ngeni katika macho yangu. Ni hereni ya Ana. Hivi huyu malaya bado anamsumbua mume wangu, si ndio?
Ade, ngoja. Yeah. Niliona wamekumbatiana. I mean, Ana alikuwa amemkumbatia Titus. Lakini Titus hakuwa anataka, ila Ana akamlazimisha.
Haijalishi. Asante, usiku mwema.
Iko wapi sheria? Mbona sina hatia? Nimeamini pesa panzia, tafanyiwe mabaya onekani. Wahenga wanasema utu uzima ni dawa, mbona madaraka wayatumia vibaya? Wewe unataka tuishije? Eti nifiche siri huku nateswa dhahiri na penzi na penzi.
Baby nini lakini si nikwambia nimechoka jamani.
Ni kweli lazima uchoke, maana siku hizi unafanya kazi zaidi ya moja.
Hadi please, hebu usianzishe hayo mambo. Nimekwambia nimechoka. Kwani kuna nini?
Ulikuwa wapi na Ana leo?
Sielewi unazungumzia nini.
Ulikuwa wapi na Ana leo? Hilo ndo swali langu. Hujaelewa kipi hapa?
Okay. Mimi nilikuwa ofisini tangu asubuhi na sijaondoka kwenda popote pale. Kwani vipi?
Hiyo ni heleni ya Ana. Nimeikuta kwenye koti lako. Umefuata nini?
Siri, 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 siri.
Shikamoo ba mdogo.
Oh, kumbe ba mdogo, shikamoo.
Afu nyinyi mnapenda kutembea kujivuta vuta, mnatembea taratibu taratibu kama majongoo. Kwanza angalie kama mtafikiri matoi au mwanasese. Au nyinyi mnapenda sana kunidharau, mnajua nyinyi?
Hapana ba mdogo, nataka kumstiri dada mara moja.
Wewe kelele! Kimbelembele tu, mdomo mrefu kama chupa unapayuka payuka tu. Mwangalie sana. Ba mdogo ba mdogo, kuanzia leo sitaki mniite ba mdogo, mniite baba. Mmenielewa? Mmenielewa?
Samahani ba mdogo.
Afu wewe masikio yako umeweka pamba, umeweka nta. Kwani wewe ni mwanasesere? Wewe ni toi? Mbona hutaki kusikia kuna kuelewa? Usiniite ba mdogo, niite baba.
Okay, tutakuta baba na sio ba mdogo tena.
Ehe. Sasa naomba mnisikilize kwa makini sana. Naomba boksi zenu za ufahamu sawa zikae sawa sawa. Mnajua nyinyi mshakunyi. Nyinyi mnahitaji muwe na familia zenu. Na nishafanya mpango nyinyi mpate kuolewa. Unajua sasa hivi maisha magumu, pesa hakuna. Mmenielewa? Mmenisikiliza? Maana kuna kusikia na kusikiliza. Mmenisikiliza? Mmenielewa?
Ah, ba mdogo. Sisi tuolewe na umri huu kweli?
Wewe utake msitake mtaolewa tu.
Hapana bro. Mimi sitaki kuolewa.
Utake usitake ndivyo hivyo hivyo. Wewe utaolewa tu. So mnakaa hapa mnakula kula tu, mnanepeana nepeana, mwishoni humu mtaniletea mimba bure humu ndani. Kama kuna mtu yote ambaye anaweza kanyosha kidole juu, basi anyoshe. Au ajifanye kama anajikuna kuna tu kwamba hataki kuolewa. Ni nani? Nyosha. Mwombe kakini. Nyosha. Hakuna eh? Sasa nasema hivi, tokeni hapa. Ondokeni! Nyie nani bwana? Kuolewa ni lazima, mtaolewa tu. Mimi mzee Mazombe nimeshasema, take usitaki utaolewa, na wewe Zedi utaolewa, na mimi ndio nitatafutia wachumba. Mbesile ni nyama.
Vipi? Mbona nyumbani asubuhi asubuhi kuna nini? Niambie basi kuna kitu gani? Mbona kuna mabegi? Sasa hata usiponiambia mimi nitaelewa nini jamani? Niambie.